Kumshika mkono mwanamke huyu ambaye ni mjasiriamali. Basi nilikuwa naomba ukatuombee hivi, huyu mjasiriamali mdogo aombe mkopo wake yeye kulingana na biashara anayohitaji wakiwa katika kikundi cha watu watano. Kwa mfano, huyu mwanamke anahitaji mkopo wa milioni 20, apewe yeye milioni 20 kulingana na biashara ile anayotaka kwenda kuifanya, lakini sio mtoe milioni 20 kwa ajili ya kikundi. Haina maana, unakuwa bado hujamtoa mwanamke pale na kupiga hatua, kwa sababu katika milioni 20 kwa wanawake sita watagawana shilingi ngapi na watafanya biashara gani? La pili, ili tuweze kumkomboa huyu mwanamke, nikiwepo pamoja na mimi mjasiriamali wa halmashauri ile ya mji kule Tunduma, kule kwenye lango la SADC, ambako mwanamke huyu 90% pale wanawake ndio wajasiriamali. Nilikuwa natamani mama atuangalie kwa jicho la pekee katika halmashauri yetu ile, katika mkoa wetu ule wa Songwe, akitusababishia hili kwa wakati, hakika tutakuwa pamoja na mama na mama atafurahia matokeo ya mwanamke kumshika mkono. Nilikuwa naomba dada Janet tukalifikishe hili. Asante.
Nadhani hizi organization ambazo zinatoa hii misaada zinatakiwa kwanza kuangalia ile fomu ile misaada ilikuwa design kumfikia nani, imetengenezwa kwa style ipi. Nadhani kuna wakati hivi vitu vipo na labda kuna Mtanzania anakutana nacho lakini anakisoma probably hakielewi, kwa sababu nikimsikiliza dada pale, nimemsikiliza na dada hapa, inaonekana hivi vitu vipo, na tukienda kwenye kongamano kama hizi, kusema la kweli vinaongeleka kama vipo, lakini ukisikiliza Watanzania, mtu anakuambia nimekuwa nafanya application over 50 times, sijawahi kupata jibu lolote. Mimi katika biashara zangu somehow I tried, lakini niliona it's a wasted of time, niseme kweli. Kwa hiyo dada pale amesema pia unaweza ukaenda ofisini, mtu anakuangalia tu jinsi ulivyo, yani by your look, then anakuput off, anaamini, anakuona kama nikikupa fursa itakusaidia, kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana katika hizi forms zinapokuwa design, hebu ziangalie mlengwa. Kinaweza kikatoka East Africa, sawa, labda ikawa ikatengenezwa kwa East Africa fulani. Je, Mtanzania ukimweka na Mkenya akasoma document moja ataelewa kama alivyoelewa Mkenya? Ukipata jibu hapo, then utamtetea Mtanzania kwa kujua kwamba document inayopelekwa nje imfikie Mtanzania inatakiwa itengenezwe kwa staili gani, including the banks. Nyinyi banki ambapo pale mnaenda kutoa mikopo, mnatakiwa kuangalia mikopo, mnakuja kwa staili gani, mnakuja na maswali gani, vigezo vyenu ni nini? Je, Mtanzania wa kawaida anaweza? Tuna vipaji huko barabarani, tuna vipaji vijijini, lakini unakuta ni lack of information ambayo iko very obvious mtu anakiweza lakini hawezi kukipata. Kwa hiyo naomba uzalendo, uzalendo, uzalendo ni kitu cha muhimu sana.
Dada pale graduate, kama nilivyosema, VETA tunatoa mafunzo ya ufundi stadi kwa watu wote regardless of education background, abilities. Kwa hiyo tunatoa mafunzo ya kozi ndefu na kozi fupi. Kwa wahitimu wa vyuo vikuu, mkija kwenye vyuo vyetu vya ufundi stadi, mtapata nafasi ya kujua ni fani gani zinazotolewa kwenye vyuo vyetu, lakini pia mtaswitch kwenye kozi fupi, ambazo kozi fupi tunazozitoa zina range kuanzia wiki moja mpaka miezi 6. Lakini mbali ya kutoa mafunzo kwenye fani husika kama ushonaji, welding and fabrication, plumbing, electrical, tunatoa pia elimu ya ujasiriamali pamoja na life skills ambayo inamsaidia sasa mwanafunzi wetu kuweza kujiamini, kufanya kazi yake vizuri, lakini pia kuweza kutafuta masoko na kuweza kujua ni jinsi gani ambavyo anaweza akazalisha bidhaa, akatoa huduma yake, akawa fundi bora na akaweza kuswitch kwenye soko la kazi. Kwa hiyo kozi kwa ajili ya graduates zipo na karibuni sana.
Asante. Let me take this to Carol, then I will end with the ministry.
Mimi ningependa kureact kwa swali la yule dada wa kwanza pale. Na reaction yangu inaenda kwa ministry. Nikidhani kuna changamoto. Lazima wizara iweke mikakati ya kucreate awareness ya na kwa ile agreement.
Annex moja ni protocol on investment. Annex nyingine ni protocol on intellectual property right, competition policy. Nyingine ni e-commerce na nyingine ni protocol ya youth na women. Secretariat ya ACFTA iko Ghana, lakini mama kachukua swala la protocol of women and youth kama champion. Kwa hivyo secretariat ya ACFTA iko already. Na this is an opportunity, maana hiyo protocol bado haijakamilishwa, ndio bado ipo kwa process, na mama ni champion, na sisi kama wamama wa Tanzania tutamsaidiaje mama kama champion kuhakikisha tuna participate kwa ile negotiation ya hii protocol? Bado mimi sijaiona, it's still under drafting, sijui kama negotiations zimeanza. Kwa hivyo naomba serikali, one of the recommendation ya hiki kikao kiwe kwa wale wamama na vijana ambao wako hapa Tanzania itafacilitate wao kukuwa part and parcel ya Tanzania delegation ambayo itaenda kwa negotiation ya hiyo youth and women protocol. Asante.
Asante, asante. Now let's end with the ministry so that you can react.